Kutoka kaunti 001 na fululiza katika kaunti 047, na ambapo Rais William Ruto amewataka majaji kuwa waadilifu na kutoa maamuzi yao kulingana na sheria za Kenya na kuhakikisha kwamba wakati wowote wanafanya yaliyo sahihi licha ya ugumu wa kazi zao. Rais alikuwa akizungumza haya katika hafla ya kuapishwa kwa majaji 24 wa mahakama ya juu, majaji 13 wa mahakama ya mazingira na ardhi pamoja na majaji 12 wa mahakama ya COMESA. Hafla hiyo ilifanyika katika Ikulu ya Nairobi.
Ni hafla ya kuapishwa kwa majaji katika Ikulu ya Nairobi ambapo jumla ya majaji 24 wa mahakama ya juu, majaji 13 wa mahakama ya mazingira na ardhi pamoja na majaji 12 wa mahakama ya COMESA walikula kiapo tayari kuanza kutekeleza majukumu yao.
I, Marvin Sitwala Mwanamwambwa,
do solemnly swear
will and truly serve Common Market for Eastern and Southern Africa, COMESA.
Miongoni mwa majaji 12 wa COMESA walioapishwa katika hafla hiyo na iliyohudhuriwa na Jaji Mkuu Martha Koome ni pamoja na Aggrey Muchelule, Monica Mugenyi na Marvin Mwanamabwe, wote ambao wamekuwa wakihudumu katika mahakama ya juu na rufaa.
In regard to the COMESA Court of Justice, five judges of the Appellate Division and seven of the First Instance Division have been sworn in. I therefore discharge this responsibility as a chairperson of COMESA on behalf of my colleagues, a task that has been entrusted to me by the authority of heads of state and government. This task bears witness to our efforts to fortify the operations of the judicial arm of the common markets, and the COMESA Court of Justice is an important organ of the common market tasked with the responsibility of interpreting the COMESA Treaty.
Rais William Ruto aliongoza hafla hiyo akiwataka majaji hao kufanya kazi kwa uadilifu na kutoa maamuzi yao kuambatana na sheria licha ya ugumu wa mazingira ya kazi yao.
I implore you to do the right thing, however difficult, however unpopular, however uneasy it may be. Finally, when all is done and said, the things you do right will count.
Hata hivyo, Rais Ruto ameonyesha imani kuwa majaji hao walioapishwa na kufikisha 98 idadi ya majaji walioteuliwa katika kipindi cha miaka 3 watasaidia kupunguza mirundiko ya kesi mahakamani na kuimarisha utendakazi wa idara hiyo.
Justice should be timely, efficient, and meaningful in the lives of people. The true measure of our justice system is whether the ordinary citizen experiences fairness, timeliness, and dignity. Judges wield immense power over liberty, property, and administration of justice. Judicial independence is indispensable, but it must safeguard the integrity of decision making, not shield incompetence or poor performance.
Mary Kyalo, Undugu TV.